Haya, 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 mmealika mwaka mpya, hayo kando. Kumbe sasa ndio mkoko umealika maua. Muulizeni Bwana Atwoli.
Tunaongea kwa niaba ya Wakenya wengi, wale hawawezi kujitetea, wale hawawezi kusema, wale hawawezi kuonekana kwa rallies, wale hawawezi kwenda katika bunge, na wale ambao hawafiki State House wala kwa afisi za Prime Minister.
Haya basi, ongea kuhusu swala la matatu. Mbona mwaka huu 2010 umeanza kukashagalabagala namna hii? Wakenya wametembea kweli kwa matatu kuwalemea na mgomo.
Ali Mwakwere, he admitted on TV, there are those clips in your studio. So he's in matatu industry. There is no way he can regulate the matatu industry. If I was the president today, Ali Mwakwere would be in Mombasa waiting at 1 p.m. to see his grandchildren, or 2 p.m. and so on, talking to his grandchildren and do other things.
We have encountered few problems.
Bwana Oparanya, ungelijua ungesema kuwa mna matatizo katika wizara yako ya mipango. Bwana Atwoli alisikia hayo, msikiza alivyokuambia.
In Budalangi, you can irrigate food, you can provide, you can generate electricity, hydro, you can do everything from down there using the water there. Because hiyo ni kila siku maji iko permanent. What are we planning? Wewe unaenda kuuliza mtu paka, watu hawana kazi. Wewe ndio paka wewe.
Ala, Bwana Oparanya, ulimfanya nini Bwana Atwoli?
Bado watu wanakusanyana hapa Nairobi. Nobody is thinking about new Nairobi. Na unasema wewe ni minister of planning. Kuku wewe.
Ala, Bwana Atwoli, ningelidhania ungepeleka malalamishi hayo bungeni.
Where is that parliament?
Iko humu humu, na waheshimiwa wake wanahesabu miaka yao kwa sauti.
There is not parliament. Where people...
Ati ni sherehe ya kuzaliwa miaka 65. Ah, Bwana Raila, unasahau kuwa watu wana masikio kama vile Bwana Linturi.
Hawa wazee wamefika miaka 60 kutoka retire, then hawapaswi kutumia mbunge kama lile shimo la kutupa taka, ama kwa Kiswahili parliament, kwa Kiingereza kwamba parliament should not be used as a dumping site for retirees.
Msimpeleke Bwana Waziri Mkuu mbio na miswada yenu ya miaka, bado ana mambo ya kufanya.
You must face the animal called corruption head on.
Aha, Bwana Atwoli, usharidhika kwamba Waziri Mkuu pia anafanya kazi?
Don't, all the other effort will come.
Sawa.
Isabella Kituri, KTN Leo, makala ya KukuruKakara za kisiasa.